Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن أحسن الحديث كتاب الله، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Allahumma inna na'udhu bika min adhabin nar. Allahumma amin. Leo biidhnillah tunamuomba Allah atuwezeshe kuweza kuipitia tena sura hii Al-Haqa, sura ya tukio la kweli la Kiyama. Atuwezeshe kuanzia pale tulipoishia na mpaka tutakapofika kwa leo insha Allah. Lakini nakumbuka aya iliyositisha darasa yetu wiki iliyopita ilikuwa ni ya 12, inaj'alaha lakum tadhkiratan wa ta'iyaha udhunun wa'iya. Ni baada ya tukio lilokuwa analizungumzia Allah la watu wa Nuhu, ambao Allah anasema aliwachukua katika chombo kinachotembea majini, yani safina, na waliobaki wote ilikuwa ndio sababu ya kufariki kwao. Allah anasema hilo linaj'alaha lakum tadhkira, nimelifanya hilo kwenu nyinyi ili liwe ni ukumbusho, ili liwe ni ukumbusho kwenu, liwe ni mawaidha kwenu, ni darsa. Alafu wataiyaha udhunun wa'iya, na lipate kuwaidhika sikio kutokana na mawaidha hayo. Nimelifanya hilo tukio liwe ni ukumbusho kwenu nyinyi wa kumjua Allah, ni darsa, na pia lipate kuwaidhika sikio ambalo lililokuwa la mtu aliyekuwa hai kiimani, ili lipate kupata kuwaidhika sikio la mtu ambaye ana uhai wa imani. Hii ndiyo aya tuliyoishia darsa iliyopita, ambapo leo Subhanahu wa Ta'ala anatuambia habari za kiyama. Allah anatuambia habari zingine ni habari za kiyama, kama tulivyosema darsa iliyopita kwamba hii aya hii sura kwa sababu imemshukia Mtume Maka, ina mafunzo mengi sana ya kutaka tumjue Allah. Kumjua Allah tauhidi, uwezo wake, alama zake, ukubwa wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo katika hayo Allah anatuambia fa idha nufikha fi suri nafkhatun wahida, pindi litakapopulizwa baragumu mpulizo mmoja, ndio nafkhatun wahida. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuonyesha kwamba yeye yupo na hii dunia kuna siku atataka kila kitu kiwe kimesitishwa harakati zake, na hilo ni baada ya kumwamrisha mpulizaji, malaika amewakilishwa kwa kazi hiyo, ambaye ni sahibu nafikhi fi suri. Kazi yake ni kupuliza hivi, na kupuliza kwenyewe ni mara moja tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda safari ya mbinguni aliona mengi, lakini akapita kwa huyu bwana pia akamuona yupo katika eneo lake hilo na hicho kifaa. Alichostaajabishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuona kile kifaa cha kupuliza kipo karibu kabisa na mdomo wake, amekisogeza. Yani kwa ile kuwa kiama kimekaribia na huu ndio umma wa mwisho, basi kifaa kile cha kupuliza habari za dunia ziishe na kila kitu, kisha kisogeza karibu sana na mdomo wake. Bwana Mtume anasema ili atakapoambiwa haya puliza, asipoteze muda, kipo kule mpaka aende afike pale, itakuwa kamwasi Mola wake, atakiwa hapo kwa hapo yani. Kwa hiyo kimesogezwa, amekisogeza karibu kabisa na mdomo wake. Sahibu nafikhi fi suri huyu ambaye ni malaika Israfil. Kwa hivyo Allah anatuambia fa idha nufikha fi suri, pindi litakapopulizwa baragumu, nafkhatun wahida, mpulizo mmoja tu, itakuwa kiyama kimeshafika na kila kitu kitaishia hapo. Allah anatuambia wa humilatil ardu wal jibal, na itachukuliwa ardhi na milima, fadukata dakatan wahida, itapondwa pondwaji wa mara moja. Ikipulizwa hilo basi na mbingu, ardhi na milima vitachukuliwa viwili hivyo, alafu vitapondwa mara moja, maana vyenyewe tena havina nafasi ya kubaki. Fadukata dakatan wahida. Ni siku nzito hiyo, siku ya Kiyama, ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameieleza katika Qur'ani aya nyingi sana, sura mbalimbali. Yauma tarawunaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at, siku ambayo utakiona hicho kiyama, kila mwenye kunyonyesha atatupa kile anachokinyonyesha. Watadaa kullu dhati hamlin hamlaha, na kila chenye mimba kitazaa mimba yake, hata kama ni ya mwezi mmoja. Kila chenye mimba, mimba hiyo itatoka hapo hapo, kitazaliwa. Watara nnasa sukara, na utawaona watu wamelewa. Wama hum bisukara, hali ya kuwa hawakunywa ulevi wowote. Walakinna adhab Allahi Shadid, lakini adhabu ya Allah ni kali. Ni siku ya Kiyama, yauma yaj'alu wildana shiba, siku ambayo vijana wa mabarobaro itawafanya siku hiyo kuwa na mvi, kama watu wazima wa miaka mingi washapata kuwa na mvi kwa wamezeeka kwa kuishi muda mrefu. Siku ya Kiyama, yauma yaj'alu wildana shiba, watoto vijana watakuwa, itawafanya siku hiyo wawe na mvi kwa uzito wake. Kwa hiyo ni siku nzito, siku ya Kiyama, ambayo Allah anasema katika Qur'ani kwa aya nyingi, yauma la yanfa'u malun wala banun, siku ambayo haitomfaa mtu mali wala watoto, illa man ata Allaha biqalbin salim, ila yule atakayemwendea Allah na moyo uliosalimika na maasi ya madhambi. Kwa hivyo anasema Allah akiwa anatuhabarisha siku hiyo ya Kiyama, wa humilatil ardu waljibal, itachukuliwa ardhi na milima, fadukata dakkatan wahida, itapondwa itavunjwa kwa mara moja vyote viwili hivi. Fa yauma idhin waqa'atil waqi'a, basi siku hiyo ndio litakalotokea tukio la Kiyama. Fa yauma idhin, basi siku hiyo waqa'atil waqi'a, ndio litakapotokea tukio lenye kutokea, yani la Kiyama. Siku nzito kwa hakika, na Allah anapoizungumza katika Qur'ani wanaizungumza katika hali tofauti tofauti, kwamba tuweze kufahamu na kujua ni siku ambayo haina mfano. Nakumbuka kuna matukio yalitokea kipindi Mheshimiwa Jakaya ndo ameshika usukani wa kuongoza taifa hili. Ulitokea mlipuko wa mabomu kule Dar es Salaam, Mbagala, alafu ikaja ikatokea tena Gongo la Mboto. Sehemu zote tuwaulize watu wa maeneo hayo. Mimi na ndugu zangu kule Mbagala, niambia kaka acha bwana, hali ilikuwa ngumu, mpaka pia hata wale wanajeshi walikuwa hawajui wafanye nini, wanakimbia na wao. Hali nzito, wenyewe ndio wamezoea mambo yale na nini, lakini ilivyokuwa hata wao kimbia. Watu wametoka majumbani, wengine hawana nguo kabisa kama walivyozaliwa, kimbia. Mbagala mpaka Tandika ni mbali, Tandika ni Temeke kule. Mtu kakimbia aje kushtukia yupo Tandika, hana nguo na hajui kama hana nguo. Wale watu wa kule wakati wanamshangaa na yeye anawashangaa, kwani hamjasikia mabomu? Sawa tumesikia, lakini mbona upo hivyo? Hivi ni vitu wamevitengeneza wanadamu tu. Je, hayo mazingira ya kiyama yatakuwaje? Yaani kuna baadhi ya mambo yakitokea hapa duniani, hebu piga picha upate taswira, upate kujua uwezo wa Allah. Ikiwa wanadamu ni hivi, je, huko aliyoweka Allah itakuwaje? Watu wamekimbia, watu wameacha watoto wao, baba anakimbia huku, mama huku, watoto wameokotwa wengi, wa darasa la pili, la tatu, chekechea, wengi wakawekwa kambi ya jeshi. Baada ya kutulia, ndio watu wanakwenda kuangalie watoto wao, wakitangaliwa, jamani, kama mtoto wa mtu hajui wapi, aje aangalie. Kahifadhiwa hapo kwenye kambi ya jeshi hapo karibu na Uhasibu pale.
Wakahifadhiwa watoto wengi sana ambao wameokotwa. Siku ya Kiyama Allah anasema mtu atamkimbia baba yake, mama yake, watoto wake, ndugu zake. Sasa haya ni ya Kiyama, yatakuwaje mpaka watu wanakimbiana hivyo? Hapa duniani hali ni ile tunaiona. Allahu Akbar. Kuna nyumba milipuko imetokea Mbagala, kuna nyumba zipo mbali na Mbagala kabisa, zimepata ufa mpaka vioo vimevunjika, ile mtingishiko. Ni kitu cha hatari sana, cha hatari sana. Mazingira aliyoyaweka Allah ni zaidi ya vile mara alfu. Allahu Akbar. Sasa kuna hadithi moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam nikapata mazingatio sana. Ikiwa hapa duniani watu wametoka, maana ilikuwa saa 4 asubuhi ule Mbagala, yale mambo yanaanza. Leo kuna watu wengine, unajua lile jiji watu wanafanya shughuli zao mpaka saa 8 usiku, saa 9. Kingine ndo mtu anapumzika we asubuhi, atakuja kuamka saa 5, saa 6 ndo ajue mambo mengine. Katoka mtu bila nguo, na mji ule una joto. Kwa hiyo mtu anaweza akachukua tu ni shuka nyepesi, akukumbuka shuka wala nini, akatoka hivyo hivyo. Nikakumbuka hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema Mtume, yuhsharu nnasu hufatan urata ghurla. Mtume anasema watu watafufuliwa watakuwa bea, yani hawana viatu, peku peku, watakuwa urata, watakuwa uchi kama walivyozaliwa. Ghurla kwa sisi wanaume katika ile hali kama vile hatujafanyiwa sunna tunavyokuwa sehemu zetu zile za siri, takuwa hatujatahiriwa. Sifa hizi tatu Mtume akasema watu watafufuliwa hivyo. Sasa maneno haya Mtume aliposema, ndiye Aisha akapata huzuni kidogo, akasema ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, rijalun wa nisaa ma'an, wanaume na wanawake watakuwa pamoja, yandhuru ba'dhuhum ba'dha, baadhi wanaoangalia baadhi ya wengine, tukiwa kwenye hali hiyo, aibu iliyoje! Akavuta picha fulani kwamba tutakuwa na wakwe zetu, watoto wetu, tutakuwa na watu na waheshimu mama zetu, alafu tuwe hivyo hatuna nguo, wote tumekusanywa sehemu moja. Mtume akamwambia, ya Aisha, ewe Aisha, hali si kama hivyo unavyofikiria. Hakuna mtu atakuwa na time kumkodolea mwenzie sehemu za siri, kumwangalia vizuri. Hali ni ngumu sana, haiwezi mtu akapata wasaa wa namna hiyo. Hii hadithi nikapata mazingatio sana. Ikiwa mlipuko wa mabomu mtu akukumbuka nguo, anakimbia na wengine wanakimbia hawana nguo, mtoto hajui yuko wapi. Ya Rabbi, nafsi, kila mtu na nafsi yake. Ni kweli Mtume hasemi kinyume na uhalisia. Watu hawezi kuwa una fikra ya kumwangalia mwenzio sehemu za siri siku hiyo ya Kiyama. Jambo ni zito sana, mazingira sio yale uliyoyazoea wewe. Huwezi kupata fikra ya kuchunguza watu wengine wala wao kukuangalia wewe. Maneno ya Mtume hayo sallallahu alaihi wasallam, siku ya kufufuliwa watu watakuwa hivi. Allahu akbar. Allah tunusuru. Kwa hivyo Allah anatuambia subhanahu wa ta'ala kwamba siku hiyo ya Kiyama, fa yawma idhin waqa'atil waqi'a, siku hiyo ndio litatokea tukio la Kiyama.
Wanshaqqati samaa, Allah anasema na mbingu zitapasuka pasuka, na mbingu zitapasuka pasuka. Wanshaqqati samaa fahiya yawmaidhin wahiya, na hizo mbingu siku hiyo zitakuwa ni dhaifu kabisa. Hivi mnavyoziona mbingu tokea zimeumbwa zipo hivyo hivyo, hazina sehemu zinaufa, zinahitaji ukarabati, pale panataka kudondoka, hapo pamebadilika rangi. Allah katika viumbe vyake akisifu, anasifu viumbe madhubuti ni mbingu. A antum ashaddu khalqan am as-samaa'u banaha, hivi nyie ndio viumbe wagumu madhubuti au mbingu aliyoiumba Allah? Mbingu. Katika surati Al-Mulki Allah anasema farji'il basar hal tara min futur, hebu rejesha jicho angalie juu ya mbingu, umeona kuna ufa? Thumma rji'il basara karratain, bado hebu chunguza tena, rejesha tena jicho mara ya pili, angalie vizuri. Sisi ikiwa kuna shughuli tutataka kuifanya pale katika sehemu tunapakia pikipiki mpaka karibia na mfereji kabla ya lami pale barabarani, basi itatushughulisha kwa kufunga yale maturubaya, matenti na vyuma na nini, kazi kweli kweli. Kijisehemu tu kutoka pale dirishani mpaka dirisha hili kuja mpaka ukutani hapa. Tukiambiwa tuweke uzio tupate stara ya jua au mvua, basi watu wanaume majasho yatawatoka pale. Lakini yeye Allah kafika mahala anatuambia rafaa samawati bighairi amad, Allah kainyanyua mbingu bila nguzo, taraunaha, mnayoiona. Hakuna sehemu kuna nguzo, mbingu hiyo hapo, na haichakai. Lakini siku ya Kiyama Allah anasema itachanika chanika na iwe dhaifu kabisa. Wanshaqqati samaa fahiya yawmaidhin wahiya, na itachanika chanika mbingu, itapasuka pasuka, na siku hiyo itakuwa ni dhaifu sana. Ndio katika sura zingine Allah amesema idha samaa unshaqqat, kumbukeni mbingu zitakapotatuka, zitakapochanika mbingu hizo. Hakuna mazingira tena yale ambayo tumeyazoea. Hii dunia inabadilika na kila kitu, ardhi itabadilishwa. Yauma tughayyaru al-ard, yauma tubaddalu al-ard ghairaha, siku ambayo itabadilishwa ardhi nyingine, sio hii tena. Mbingu chanika chanika, nyota zitadondoka. Wa idha nujumu nkadarat, mabahari yatakaushwa, yatawaka. Kwanza bahari zitawaka, unaweza kusiamini wewe, bahari zitawaka, itawaka bahari zote zikauke, hakuna mlima utakaouona. Haya ni mazingira mengine Allah atakayoyaweka, sio vile tunavyodhani na tulivyozoea. Kwa nini Allah anataka kumaliza masuala ya kiulimwengu, analeta hali nyingine ya kiakhera. Tayari watu watatolewa na kuhesabiwa na kupelekwa kunakohusika kutegemea na matendo yao. Fariqun fil janna, kundi litastahiki kuwa peponi, wa fariqun fi sa'ir, na kundi lingine litakuwa katika moto. Allah atuepushe na moto. Wanshaqqati samau, na mbingu zitachanika chanika, pasuka pasuka. Fahiya yauma idhin wahiya, na hizo mbingu siku hizo zitakuwa ni dhaifu kabisa. Walmalaku ala arjaiha, Allah anasema na malaika watakuwa pembezoni, pembezoni mwa mbingu malaika.
Walmalaku ala arjaiha, na malaika watakuwa pembezoni mwa mbingu. Wayahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin thamaniya, na malaika wanane watakuwa wameibeba arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Malaika wanane, kuna malaika wanaitwa ni hamalatul arshi, hawa ni wanane watakaoibeba arshi, kiti cha enzi cha Allah subhanahu wa ta'ala, ambapo kuko mbingu ya saba. Mbingu sasa zinachanika, zinapasuka, hichi kitabebwa, tachukuliwa na malaika hao ambao ni thamania, wanane. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wayahmilu arsha rabbika yawmaidhin thamania, na wataibeba malaika wanane arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yawmaidhin tu'radhuna, siku ambayo mtakayohudhurishwa, mtakayokusanywa. Allah subhanahu wa ta'ala, takuwa siku hiyo watu wote wameshafufuliwa, wamekusanywa. Yaumul mahshar, siku ya kukusanywa. Yaumul jazaa wal hisab, siku ya malipo na kuhesabiwa, watakusanywa. Ndio Allah anasema yauma idhin tu'radhuna, siku ambayo mtakayohudhurishwa, mtakayokusanywa. La takhfa minkum khafiya, hakitofichikana chochote kwenu nyinyi siku ya Kiyama. La takhfa minkum khafiyatun, hakitofichika chochote kwenu nyinyi. Siku hiyo Allah atustiri, imeitwa ni yaumu tubela sarair, siku ambayo siri zitawekwa wazi uwanjani kabisa, kuna siri. Allah anataka kuwahukumu waja wake, atatangaza mwenye kutangaza, atanadi mwenye kunadi. La dhulma lyaum, leo hakuna dhulma. Innama tujazauna ma kuntum ta'malun, hakika si vinginevyo mtalipwa kwa sababu ya yale mliokuwa mkiyatenda duniani. Hakuna dhulma leo. Allah kama alivyojitangaza katika hadithi al-Qudsi, anasema inni haramtu dhulman ala nafsi, hakika mimi nimeifanya dhulma ni haramu katika nafsi yangu. Waja'altuhu bainakum muharrama, na nimeiharamisha baina yenu dhulma pia isiwepo. Fala tadhalamu, msidhulumiane. Allah anatangaza yeye mwenyewe ameitakasa, ameiharamisha dhulma katika nafsi yake, kisha akaitoa akasema na baina yenu nyinyi kaiharamisha, hivyo msidhulumiane. Agizo hilo la Allah, fala tadhalamu, na mwenye kumdhulumu yoyote chochote atalipwa tu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio pale anasema la dhulma liyawm, leo hakuna dhulma. Allah hatomdhulumu mja, na pia aliyedhulumiwa atapewa kile ambacho kadhulumiwa. Usimuone mtu umemshinda hoja au umemshinda nguvu ukachukua chake akasema mimi namwachia Allah tu, Allah atanilipia. Haya maneno ni sahihi, akipotei kitu, potei kitu. Na wala wewe usione umefanikiwa, ni kwamba umemwekea tu, tena siku muhimu sana hicho kitu. Mfano, hupenda mimi kutoa mifano. Kuna mtu kakuchukulia milioni 10 zako kwa dhulma, lakini bado una mzunguko mzunguko, mambo yako yanaenda vizuri, hataki kukulipa. Ikafika hatua ukaanguka kiuchumi wewe, hali mbaya, Huyu bwana bila kutaraji wewe ukamkuta huyo, hodi bwana, salamu alaykum, ipi hali bwana? Bwana nimekuja bwana, siku nyingi jaonana nini. Kwanza samahani sana bwana, zile milioni 10 zako hizi hapa. Walionaje hilo tukio? Wakati una milioni 200 mzunguko wako, angekupa ile milioni 10, sawa, ni haki yako, lakini usingeiona thamani yake. Kama leo umekuwa hohe hahe, pia kula nyumbani hapo ni mtihani, watu wanapiga miayo tu. Kuna ile anasema vijana wa kileo mnaua winga, mnakula mlo huu mmoja, chakula ile saa 12 baada ya magharibi pale ndio imetoka, mchana kutwa hamna kitu. Alafu mtu tahamaki bila kutegemea anakuletea kitita cha pesa zako za milioni 10 ulikuwa unamdai alikudhulumu. Unaweza ukasujudu kwa kumshukuru Allah. Ndio pale siku ya Kiyama mtu anadai kwa watu ambao walimfanyia mengi, na yeye pia ana hatihati, thawabu zake haziwezi kumtosha kwenda peponi, ana mizigo ya madhambi. Alafu wale wadai wale sasa zinachukuliwa thawabu zao, anapewa yeye. Umemlipa au kalipwa wakati nyeti sana, amelipwa kipindi ambacho yale ambayo amelipwa yana thamani kuliko wewe wakati ulipomdhulumu duniani, huna ulichonufaika. Allah anasema yauma idhin tu'raduna, siku ambayo mtahudhurishwa, la takhfa minkum khafiya, hakutafichika chochote kwenu nyinyi, hakuna chochote ambacho kitakachokuwa kimefichikana. Allah anatuambia fa amma man utiya kitabahu biyaminihi, ama yule atakayepewa kitabu chake cha matendo yake kwa mkono wake wa kulia, fasawfa yuhasabu hisaban yasira. Katika aya nyingine imekuja hivi, fasawfa yuhasabu hisaban yasira. Alafu katika sura ile ikaja wa amma man utiya kitabahu waraa dhahri, ama atakayepewa kitabu chake nyuma ya mgongo wake, fasawfa yad'u thubura, ataomba maangamio yamfikie. Kwa hiyo kuna upewaji wa vitabu kwa njia tatu, tegemea na wewe ni umeishije. Kuna watakaopewa kitabu kwa mkono wa kulia, kuna watakaopewa kitabu kwa mkono wa kushoto, kuna watakaopewa kitabu nyuma ya mgongo. Allah atuepushe tupate kitabu sisi kila mmoja kwa mkono wa kulia, ndio dalili ya kufaulu. Ukipewa kwa mkono wa kushoto ni dalili ya kufeli, nyuma ya mgongo kadhalika. Sasa hapa Allah ameanza kutaja watu wema, anasema fa amma man utiya kitabahu biyamini, ama yule atakayepewa kitabu chake kwa mkono wake wa kulia, fayaqulu ha umqra'u kitabia, atasema kwa furaha, someni kitabu changu hichi. Anawaambia watu, someni kitabu changu hichi. Na huu mfano upo hapa duniani, wanafunzi darasani wamefanya mtihani, mwalimu anagawa zile pepa. Yule ambaye amepewa karatasi yake ana 100, ana 90, 95, mwingine 80. Hawa huwa utaona nyuso zao zimejaa tabasamu, na ile karatasi dawati ndio ile anaiweka juu hapo, hana hata wasiwasi. Hata ukiwa umekwama swali fulani, unaona ukusaishiwa vizuri, hebu nione bana, anakupa haraka, tuone uliposaishiwa wewe. Muangalie yule ambaye ana 0 au ana 7 ana 10, Akilipata likunja kunja alitia. Na ugomvi ulioje, hebu nione swali fulani bwana. Achana mimi bwana, kunja uso kabisa. Na akitoka nje alichana au analitafuna, taki atakuona. Lakini yule wa 100 anarukaruka, ana raha. Hii hali Allah kaieleza siku ya Kiyama itakuwa hivyo kwa mtu mwema akipewa kitabu chake kwa mkono wake wa kulia, ha umqra'u kitabia, hichi hapa kitabu changu someni. Anasemaje Allah? Inni dhanantu anni mulaqin hisabia, hakika mimi nilikuwa nina hakika. Hii dhanantu sio kudhani, ni hakika. Niliwahi kusoma katika tafsiri hii darsa hii hapa ni wiki iliyopita. Sio kila dhana maana yake ni dhana, kuna dhana maana yake hakika. Anasema inni dhanantu anni mulaqin hisabia, hakika mimi nilikuwa nina hakika nitakutana na hesabu yangu, hesabu ya matendo yangu vizuri, nilikuwa nina hakika. Mtu anafanya mambo mema, kwanza ni mema kama alivyofundisha Mtume, anafanya huyu bwana, likiwa kwanza ni Muislamu, sio kafiri, sio mshirikina, ni Muislamu safi wa tauhid. Mbili, anafanya kama alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, haongezi hapunguzi. Tatu, anafanya kwa moyo safi, kwa ikhlas, kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, hafanyi kisifa. Huyu anataraji, ana uhakika anayoyafanya Allah atamkubalia, anayo uhakika. Kwa hiyo ndio hapa anajipongeza, inni dhanantu anni mulaqin hisabia, hakika mimi nilikuwa na hakika kabisa nitakutana na hesabu yangu vizuri. Allah subhanahu wa ta'ala anaonyesha jinsi watu watakavyofurahi, na wale malaika wakikupa kitabu, baada ya hapo wanakuambia ikra kitabaka, soma kitabu chako mwenyewe. Kafa binafsika alyawma alayka hasiba, ikikosa ikutoshe hesabu leo, ikutoshe we mwenyewe hesabu ya matendo yako. Mtu ataanza kupekua tia, naona mazuri mazuri humo, umepongezwa. Sasa furaha iliyoje! Ndio anasema someni kitabu changu jamani, hichi hapa kitabu someni. Mimi nilikuwa nina hakika nitakutana na matendo yangu. Allah anasema fa huwa fi ishatin radhiya, basi huyo atakuwa katika maisha yenye kuridhiwa, maisha ya peponi. Allah tujalie. Fa huwa fi ishatin radhiya. Katika surati Al-Qari'a ile Allah anasema radhiyallahu anhu, Allah atawaridhia watu wa peponi, waradhu anhu, na wao watamridhia Allah subhanahu wa ta'ala, atawaridhia. Sasa hapa anasema fahuwa fi ishati radhiya, basi huyo atakuwa katika maisha yenye kuridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, maisha ya peponi. Fi jannatin aliya, katika pepo ya juu. Na Allah atujalie katika hao. Alikuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akipita katika Qur'ani anasoma, akipita aya zungumzia neema za peponi, alikuwa anasimama kidogo anamuomba Allah. Ni sunna hii, Allahumma ja'alni minhum. Angalia Mtume ana shida gani ya kumuomba Allah pepo? Hana dhambi, kanyanyuliwa daraja, yeye ndio wa kwanza pepo ikifunguliwa kuikanyaga. Lakini ikisoma, akifika kwenye aya ya maswala mazima ya neema za peponi, anasimama kidogo, anamuomba Allah. Simama kwa maana anaacha kuendelea kidogo, analeta dua. Akipita kwenye aya ya adhabu, anamuomba Allah amwepushe na hiyo adhabu.
Sasa sisi tuna haki zaidi ya hilo. Na kuna mchezo wanafanya wa Misri wale, inasoma Qur'ani, msomaji na sauti nzuri, ana pumzi kweli kweli, akifika sehemu fulani pale anavuta pumzi kama mpira, raudha min riyadhil janna, zidi zidi ya ammi, barakallahu fik. Watu kama vile mfungaji amefunga goli, amepiga mpira umeingia kwenye nyavu, wanavyoingia raudha min riyadhil janna, zidi zidi ya ammi, barakallahu fik. Na sisi tumeiga salia Mtume, salia Mtume. Kumbe aya huyu aliyosimama hapa ni ya motoni. Watu wanashangilia mpaka matari kuswala. Mtu ananyanyuka na noti ya 10,000 anaenda anaitia kwenye kofia namna hiyo, wengine wanamtunza wanatia mfukoni, mfuko ya kanzu. Huo ujumbe uliosomwa hapo mnaujua? Alafu si adabu ya Qur'ani. Mtume ni Allah anatuambia fa idha quria alquran fastami'u lahu, pindi ikisoma Qur'ani isikilizeni, wa ansitu, na nyamazeni kabisa, la'allakum turhamun. Sisi tunashangilia hata iwe ni aya yazungumzia habari za pepo, wewe una uhakika gani utaingia kwenye hiyo pepo? Unapiga mayowe hapo. Walianza wa Misri, tumekuja na sisi pia tumeingia kwenye mtihani huo, na wengine hawazomei hivyo, lakini yallah, subhanallah, tumepata wapi utaratibu kama huu? Ikiguswa aya inayohusiana na pepo, muombe Allah. Habari za motoni, muombe Allah kuepusha, sio kushangilia. Shangilia ile sauti ya msomaji ndio mtu anapanda nayo anashuka nayo na kupongeza. Hapana, Allah atuambia afala yatadabbaruna alquran, hivyo wazingatii Qurani hawa? Ama ala qulubin aqfaluha, au katika nyoyo zao kuna makufuli yamefungwa. Mazingatio ni muhimu. Kwa hiyo Allah anasema fahuwa fi ishati radhiya, atakuwa katika maisha ya kuridhiwa. Fi jannatin aliya, katika pepo ya juu. Kutufuha dania, matunda yake ni yenye kukaribia pale alipo mtu. Peponi ni hivyo, yani umekaa kitamani tutunda, basi lile tawi linashuka pale. Sio wewe uanze kutafuta mawe au upande au utafute mti uanze kuchukucha namna hii. Allah hakufanya hivyo. Binadamu nao wanajitahidi kufanya mambo, wanaiga, wanasikia tafsiri za Qur'ani na wao wanaiga. Kuna majumba humu watu wa Allah amewakunjulia vipato, ukiingia kwanza ule mlango una sensi. Nimekuta kuna mahoteli ya kitalii Arusha, nimekuta hiyo mwenyeji wetu ametuandalia vizuri safari za kidawa, mashallah. Basi wenyeji wakawa wametuandalia, twendeni, chukuliwa na gari mpaka kule. Basi ni kadi tu bana, kadi, subhanallah, ukisogeza namna mlango unajifungua, haupewi funguo. Ile kadi ukisogeza mle taa zinawaka, umeshafika ndani hapo. Maji kwenye koki utapata tabu kama yule mwenyeji, wale wahudumu hawaja kuelekeza. Unaweza ukalala bila hata kuoga. Sogeza kadi na maji yanatoka. Binadamu kwa kusikia pepo ina mazingira, hata matunda yanakuja yenyewe pale, basi na wenyewe wanajaribu jaribu. Na bwana mmoja anasema alikwenda Dubai, ameingia sehemu ya kukidhi haja, hao ni choo, hao ni bomba, hao ni nini.
Karudi kwenda kumwambia mhudumu. Unaweza usipate chochote cha kujisaidia pale kwa sababu ya hofu tu. Sawa, wanaishije hawa? Tumezoea sisi huku vyoo vyetu, kule kila kitu bwana. Ni kwa mambo ya kisasa haya. Kwa hiyo wamejaribu watu mpaka baadhi ya maofisi hapa, naona ukisogea tu mlango wajifungua. Yapo majumba na maofisi mengine ya serikali, mengine binafsi. Ukisogea tu ule mlango, ukishapita mlango wajifungua. Haitakiwi tabu ile, vuta. Naona pull push, mnagombana na mlango mgumu kweli kweli mpaka ushibe. Watu wataki kitabu. Siku hizi kuna ngazi, ngazi zote hivi au lifti. Kuna ngazi ukiweka mguu tu unapelekwa lifti ya ngazi. Allahu akbar! Hawa ni wanadamu. Je, Allah hiyo pepo kaiandaa vipi? Na anasema katika hadithi al-Quds, a'dadtu liibadi as-salihin, nimewaandalia waja wangu wema peponi, ma la ainu ra'at, jicho halijawahi kuona, wala udhunun sami'at, wala sikio halijawahi kusikia. Allahu akbar! Wala khatara ala qalbi bashar, wala hisia katika moyo wa mwanadamu haijawahi kupita hisia pepo jinsi ilivyo. Sasa ikiwa maendeleo yetu haya kama hivi niliyoyataja baadhi ya mambo katika dunia hii, watu wamefika hatua hiyo, je, pepo ikoje? Jicho halijawahi kuona, sikio halijawahi kusikia, wala hisia katika moyo wa mwanadamu. Ikoje hiyo pepo? Allahu akbar! Allah tujalie. Ndio katika vitu ambavyo ni vya msingi sana, tukiomba tunatakiwa tuombe dunia na akhera. Rabbana atina fid dunya hasana, ewe Allah tupe mazuri ya duniani, wa fil akhirati hasana, na utupe mazuri ya akhera, wa qina adhaban nar, na utukinge na adhabu ya moto. Vitu vitatu. Ile dua iko katika surati al-Baqara, muhimu sana, na Mtume alikuwa anaipenda sana dua hii, na ni dua ambayo imesheheni kila kitu unachotaka kizuri hapa duniani. Ukiomba, ukitumia ile dua umeshaomba. Kizuri cha akhera ukiomba hii dua umesha, hauna haja ya kutaja kimoja kimoja, hii dua inatosha kwa mukhtasari sana, lakini imesheheni kila kizuri cha dunia, kila kizuri cha akhera. Mwisho tukinge na adhabu ya moto. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia qutufuha dania fi jannatin aliya, atakuwa katika pepo ya juu. Qutufuha dania, matunda yake ni yenye kukurubia pale alipo muhusika. Jannatin aliya, pepo zina grade, pepo zina daraja. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha, anasema idha sa'altumullah aljanna, pindi mkimwomba Allah pepo, fasaluhu firdausa a'la, muombeni firdausi ambayo ndiyo pepo ya juu kabisa, hamna pepo nyingine. Hii ni first class, wataingia mitume, wataingia wacha Mungu mbalimbali. Firdausi. Ukimwomba Allah pepo, muombe pepo ya juu kabisa ya Firdausi, usiombe ya chini au ya kati, omba ya juu, ibaki khiari yake Allah akuweke wapi, lakini wewe omba ya juu. Kwa nini? Allah tajiri, unafikiri anashindwa wewe kukupa pepo ya Firdausi pamoja na jitihada zako ndogo ndogo? Muombe ya juu hiyo, hukuipata hiyo, pata ya chini au ya kati basi. Mfano mzuri hivi, umefika mbele ya Mheshimiwa Rais Ikulu pale, mwambia naona umedhoofu sana, maisha yako magumu wewe bwana. Ni kweli bwana. Una mke, watoto wangapi? Watoto watano. Una nyumba? Ndio hivyo hivyo, nyumba za kupanga tu na nini. Anakuuliza mambo binafsi ya kwako, mwisho anakuambia haya basi nikusaidie nini bwana?
Sasa wewe unamwambia, Mheshimiwa Rais, ukinisaidia baskeli tu inatosha. Subhanallah, subhanallah, baskeli wamuomba rais baskeli wewe? Muombe kitu kikubwa, yeye mwenyewe sasa ashuke, ndio kwa leo, hebu chukua hiyo. Wewe una nyumba ya kupanga, unajua kule kwetu itanisaidia sana hata kwenda kuchukua kuni. Nafikiri atakuangalia vizuri. Unapanga wewe nyumba ya kupanga, Haya, huna hata usafiri wowote, huna shughuli yoyote kuingizia kipato, maisha yako na familia yako ni haya wanaita vijana ya ganga saba. Mwambie sikataka mwenyewe. Sasa una shida gani nikusaidie? Naona umefika leo, umekuwa na mimi, bahati nzuri, Allah kakufanyia wepesi. Nikusaidie nini? Unaomba baskeli. Subhanallah. Basi ukinipa tu hiyo baskeli na 20,000 basi. Ndio Allah anapoombwa, Mtume anatuambia muombe pepo ya juu, siombe pepo tu hivi, ombe ya juu. Sasa ibaki hiari yake mwenyewe subhanahu wa ta'ala, anaweza akakupa hiyo hiyo au akakupa nyingine ambayo ni ya kiwango cha kati au ya chini, lakini usiombe wewe, usijishushe mwenyewe. Fi jannatin aliya, utakuwa katika pepo ya juu. Kutufu hadania, matunda yake ni yenye kukaribia pale mtu alipo, matunda yanakuwa karibu pale unapotamani, basi unashuka tawi unachuma, halafu tawi linarudi. Una haja ya kupanda kufanyaje au kuokota yaliyodondoka yenyewe. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kulu washrabu, kuleni na kunyweni. Kulu washrabu, kuleni na kunyweni. Ndio mtu mmoja kwa kutokujua kwake dini naambia, bwana, mbona uachi kunywa pombe wewe? Pombe haifai bwana, haramu. Kumbe alisikia haya hii, bwana Mungu mwenyewe anasema kulu washrabu, kuleni na kunyweni, ni vya halali, sio vyakula vya haramu, kunywa vya haramu, hapana. Ama peponi kutakuwa na pombe, kutakuwa na pombe, si hii hapa ambayo inamfanya mtu anapoteza akili, anaweza akajisaidia hata haja ndogo mbele ya bi mkubwa wake, mama yake mzazi. Sio pombe ya namna hiyo, ni pombe ladhatul lisharibin. Allah anasema ina ladha nzuri kwa wanywaji na pia haipotezi akili. Sio pombe hii, ni jina tu, lakini kitu kingine hiyo aliyoiandaa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Allah atawapa ruhusa na kuwatoa wasiwasi, kulu washrabu, kuleni na kunyweni. Watu wanakirimiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya yale ambao walioyafanya ya kumfurahisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kulu washrabu, kuleni na kunyweni, hanian bima kuntum ta'malun, kuleni na kunyweni kwa furaha ya yale mliokuwa mkiyatenda kule duniani. Bima aslaftum, ni bima aslaftum fil ayamil khaliya, kuleni na kunyweni kwa furaha kabisa, bima aslaftum fil ayamil khaliya, kwa sababu ya yale mlioyatanguliza katika siku zilizopita duniani. Kuleni na kunyweni kwa furaha bila wasiwasi, msiwe na papara. Bima aslaftum fil ayamil khaliya, kwa sababu ya yale mliyoyatanguliza katika masiku yaliyopita duniani. Allah anawatoa wasiwasi watu ambao waliowaandalia na vile alivyowaandalia, anambia kuleni na kunyweni, siwe na wasiwasi.
Allah subhanahu wa ta'ala utaratibu wake katika hichi kitabu, chunguza sana. Akizungumza habari za watu wa pepo hamalizi, ila akimalizia atazungumza habari za watu wa motoni, kama ambavyo akianza na habari za watu wa motoni pia katika sehemu zingine atamalizia na habari za watu wa peponi. Maana yake sasa, chagua, fanya maamuzi ya busara. Habari ndio hizo, wewe unataka kwenda wapi? Ndivyo ilivyo. Allah anasema chagua, imma shakiran wa imma kafura. Hapa duniani kama vile tumefikishwa njia panda, jamani, hii ndio njia, ukipita utafika salama na hakuna tabu yoyote huko, mmeandaliwa maandalizi makubwa sana. Lakini hii ni njia ina matatizo, ukipita hii hufiki mbali, kuna wanyama wakali mbele huko, kunusurika na wanyama, kuna majambazi huko, njia ina matope, vurugu nyingi, huwezi kufika salama. Sasa unasema mimi napita huko huko, unasema ndo kubaya, mimi napita huko. Hawa waliokusindikiza mpaka pale njia pande, bana, tunakuhurumia bwana. Hamna, mimi kidume nitafika tu. Nafika kati huko mnakusikia unapiga kelele kelele, jamani, msaada, msaidieni. Hawa wamepita vizuri, wanakwenda vizuri kabisa. Fika kule wamekuta takrima kubwa. Ndivyo ilivyo, na ndio kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyopokea Abu Huraira, kullu ummati yadkhuluna aljanna, umma wangu wote wataingia peponi, illa man aba, ila atakayekataa mwenyewe. Maswahaba wakauliza, waman ya aba ya Rasulullah, ni nani atakayekataa ewe Mtume wa Allah? Mtume anamalizia anasema, man ataani dakhala aljanna, atakayenitii ataingia peponi, wa man asani faqad aba, atakayeniasi huyo amekataa. Mtume anasema maneno haya kwa maana ni mtu kaamua mwenyewe. Tuache ile tabia ya kusema hajajaliwa bwana na Allah, mwache, bado Allah hajamjalia. Hajaliwa nini? Hajaamua mwenyewe. Ina maana Allah andae pepo na moto, wengine hawawezeshe, wengine hawaache. Hapana, ni wewe fanya maamuzi tu mwenyewe. Taona mfano mwezi wa Ramadhani, mashaallah, misikiti imependeza. Hawa wakiamua, wakiweka azma kwa dhati ya nyoyo zao, mfungo mosi mimi naendelea, maisha yenyewe yako wapi? Atabaki msikitini. Lakini nasema fungulia mbwa hiyo bwana, tayari msikitini mtaniona tena mwakani. Mtihani, mtihani. Na kijana mmoja inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, alikuwa mpenzi wa dini mashallah, khamsa salawati, naona akisikiliza khutba, mihadhara, ana rekodi, akitembea anasikiliza mauidha tu. Basi kapata mtihani yule, nimehadithiwa, nimechoka kabisa, mlevi mbwa yule kijana. Naambiwa na kijana mmoja rafiki yake, ananiambia, bwana, kijana wako ameharibikiwa, ameharibikiwa sana. Si Ramadhani tunayo, anashinda baa, anaona hata haya kuja maskani, kwa sababu wote wenzio wanaswali, wanafunga, japo hiyo ya Ramadhani, lakini yeye anashindwa hata kujichanganya. Akija ananuka pombe, watu wanamzonga na nini, anashinda kilabuni. Sasa ndio yule ninayemjua mimi, sema ndio huyo huyo, ndio huyo huyo. Alikuwa anapenda dini huyo, sijaona kijana yule, wallahi. Tanipigia simu siku ya Ijumaa asubuhi, Shekhe, leo utakuwa wapi Ijumaa? Utakuwa msikiti fulani. Basi utamkuta mbele hapo, safu ya kwanza. Ndeza kapiga kanzu yake pasi vizuri mbele kupendeza, na lazima arekodi. Ni hadhara gani umkose? Mazungumzo yake ni ya dini tu. Lakini kaja ameangukia Katika mtihani Allah amuongoze, lakini ni katika habari ambazo ukweli hasa mtu akiamua. Sasa ona maajabu, maibilisi wamefungwa wote Ramadhani hii, yeye anashinda baa. Unamzungumziaje huko? Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwezi wa Ramadhani ukiandama tu wanatiwa mbaroni mashetani wote, Allah anawafungia katika selo yake anayoijua. Mfungo mosi wanaachiwa. Wewe unayekula mchana Ramadhani hii mchana kwa upe, wasemaje? Ah, ibilisi bwana, niombee dua, ibilisi bwana amenipamba sana. Ibilisi gani? Ibilisi ni wewe mwenyewe. Huyu anayekunywa maji pombe akashinda baa, ana ibilisi gani? Maibilisi mengine tunamzulia huyu jamaa ibilisi, sisi wenyewe hatujawa na utayari. Na ukiamua wewe, ibilisi hana nguvu, hata wakiachiwa baada ya Ramadhani, ukiamua ibilisi. Ndio Allah anasema inna ibadi laisa laka alaihim sultan. Ibilisi siku amefukuzwa, amelaaniwa, badala ya kuomba msamaha, ya Rabbi, basi nipe muda wa kuishi mpaka siku ya kufufuliwa. Allah anamwambia utaishi mpaka muda maalum. Akaona kishapewa sehemu ya maombi yake, anashangilia, anasema wallahi nitawapoteza waja wako wote, la ughwiyannahum ajma'in, watoto wa Adam waja wako nitawapoteza wote. Allah anasema waja wangu wewe wa kweli huwawezi, utaokota hawa wote, lakini waja wa kweli ambao wamejikita kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ibilisi hawatoi, hawawezi. Lakini wewe mwenyewe umeamua kujiachia, maji ya mafuriko yatakuchukua yakupeleke huko. Kwa hiyo huu ni mtihani ambao mtu mwenyewe anajiwekea. Allah subhanahu wa ta'ala anatangaza kulu washrabu, kuleni na kunyweni, hanian, kwa furaha kabisa, bima aslaftum fil ayamil khaliya, kwa sababu ya yale mliyoyatanguliza katika masiku yaliyopita. Allah anazungumzia habari za watu waovu sasa. Wa amma man utiya kitabahu bishimali, ama yule atakayepewa kitabu chake kwa mkono wake wa kulia, fayaqulu, atasema kwa majuto, ya laitani lam uta kitabia, natamani nisingepewa kitabu changu. Majuto hayo, kila akifunua akuta maajabu aliyoyafanya, na kwamba kishaandikiwa balaa la moto, msubiri. Ya laitani lam uta kitabia, natamani mimi nisingepewa kitabu changu, natamani laiti nisingepewa kitabu changu. Unaona hali tofauti. Yule aliyepewa kwa mkono wa kulia ameshangilia na kukitangaza, hichi hapa jamani, kitabu changu kisomeni. Huyu ya laitani lam uta kitabia, natamani laiti nisingepewa kitabu changu, wala madari ma hisabia, na wala nisingejua hesabu yangu ya matendo, bora nisingejua. Wala madari ma hisabia, nisingejua kabisa hesabu ya matendo yangu, ningebaki tu hivyo hivyo. Ndio ule mfano darasani, wana pepa amepewa mtihani wake sifuri. Hautaiona hiyo. Vipi mwenzangu, umepata ngapi? Dawati la watu watatu lile. Vipi wewe? Nini wewe nini wewe? Kwani wewe ya kwako hujaipata? Kila mtu kivyake bwana, achana na mimi. Huyu naye kishaona mambo mabaya, laiti natamani nisingepewa hichi kitabu. Allah anasema subhanahu wa ta'ala, Anasema baada ya walam adri ma hisabia ya laitaha kanat alqadhiya, laiti umauti ndio ungekuwa ni wenye kunimaliza kuniteketeza kabisa. Natamani yani kule kufa ingekuwa ndio mwisho wa kila kitu, hakuna kufufuliwa wala nini. Na ndio kuna baadhi ya watu, mtu kaumwa sana miaka miwili mitatu, alafu kafariki. Watu wasiokuwa na mitazamo ya Qur'ani na Sunna, watu wasiokuwa na imani thabiti ya Kiislamu, amefariki, afadhali akapumzike, ameugua yule akapumzike. Tena inawezekana mtu mwenyewe asema hivyo ni kafiri. Labda Muislamu aweze ukamfanyia dhana njema kidogo, kafiri akapumzike wapi? Hivi wewe wajua kweli maisha ya huko yalivyo? Bwana aliumwa sana, sasa bora tu akapumzike. Au na zile dua ni za kuwapaka watu mafuta kwa mgongo wa chupa, kalale pema mahali pema peponi, akalale mahali pema peponi. Yani pepo kirahisi rahisi hivyo hivyo. Tulikuwa hatumuoni nyumba hizi, ni Musa, ni Abdallah, ni Hemedi basi, ni Zainabu, ni Maryam. Uso wake kumsujudia Allah haramu, hajawahi kufanya hivyo. Akalale mahali pema peponi, Mungu atamstiri huko alipo. Mungu ni mwema. Aliyekwambia muovu ni nani? Kinyume cha wema ni uovu. Mungu mwema kweli, si umechezea neema zake wewe? Ulikuwa unalipia nini? Oksijeni bure watu wanavuta hewa. Hata tubanane Masjid Ghuraba watu huwa wengi hapa, hakuna mtu anahisi anapunjwa hewa na huyu jirani yake, sogea kidogo huko, sivuti hewa vizuri. Yupo huyo. Kila mtu anavuta kiasi anachoweza bure hewa, afya, chakula, naona na kila kitu Allah amejalia. Sasa wataka wema gani wewe? Pia mtukane leo Allah anakupa. Sasa ni mwema ndiyo, lakini huyu kishaondoka duniani kafariki, huyu hana tena makaribisho mazuri huko. Hii dunia kuitumia vema. Nasema ya laitaha kanat alqadhiya, laiti natamani umauti ndio ungekuwa kumaliza kila kitu. Kuna amba mtu akishawekwa pale basi ndio amefika, hakuna kinachoendelea, ataozaoza basi tena hakuna jambo. Maneno ya kujipongeza hayo. Ma aghna anni maliya, maneno ya majuto bado yanaendelea kwa huyu bwana. Allah tuepushe na hali za watu wa namna hii. Ma aghna anni maliya, mali yangu haikunifaa mimi chochote, mali yangu haikunisaidia mimi na chochote. Ma aghna anni maliya. Inawezekana ukawa na mali wewe unaitoa kwa uchoyo kweli, unaibania bania. Ukishakufa bana, watu ambao watakayoipata imeangukia kwenye mikono yao hawana uchungu nayo, wanavyoiswaga hiyo. Allahu akbar! Basi ulikuwa unaifanyia ubakhili, basi wenyewe mabingwa wa kutumia sasa imeshaingia kwenye mikono yao. Wewe unaambia bana, toa sadaka bana, Ramadhani saidia bana, mtu anaona uzito, anaona tabu, hatoi sabilillah, hasaidii. Jamaa, kuna shida msikiti wetu unahitaji kitu fulani na nini, amplifier yetu imekufa. Kwa hiyo mtu anazo hatoi. Katika ibada ngumu hakuna kama kutoa. Maliza aya zote, mtu anakuangalia. Na hata ukiwa ni kiongozi wa msikiti, kuna watu unajua huyu hatotoa, huyu niseme maneno yote, huyu hatoi, huyu hatoi.
Atatoa yule. Kuna watu mpaka unawazoea. Sasa ni ile tu kwamba huwezi kumuumbua mbele za watu, na huyo anatumia rasilimali za msikiti vizuri tu, anataka feni limpepee, mafeni yakiwa yameharibika matatu, analalamika nje, viongozi wa msikiti bure kabisa bwana, mafeni yanakufa joto namna hii. Yeye hatoi chochote, hachangii chochote. Anataka akiingia sehemu za kukidhi haja kuwe safi, ajui kunasafishwa, ajui. Serikali tu haikubali, kila kitu tunalipa kodi sisi. Hizi pesa zetu ndio zinazofanya hivi, mabarabara nini, miradi ya maji nini zetu. Unachotoa kinakuja kunufaisha wewe kwa namna moja au nyingine, na ndio maana ni wakali kukusanya kodi. Sasa serikali si ya Kiislamu. Ingekuwa ni serikali ya Kiislamu wangekuwa wanapita watu kwa matajiri kukusanya zaka, kusanya zaka. Sadaka ni hiari, lakini zaka ni matajiri. Hakuna kodi. Kodi anatoa asiyekuwa Muislamu, ama Waislamu matajiri wanatoa zaka. Kwa hivyo Allah anasema ma aghna anni mali, mali yangu haikunifaa mimi chochote, mali yangu haikunisaidia mimi chochote. Halaka anni sultani, madaraka yangu yamenipotea, madaraka yangu yamepotea, hayana nafasi yoyote. Sultani ni utawala au mamlaka au hadhi aliyokuwa nayo mtu. Maana naambiwa sultani wa Oman, mfalme maana yake. Kwa hiyo ni madaraka au cheo. Halaka anni sultani, amepotea bure mamlaka yangu mimi, maana hayana manufaa yoyote. Allah subhanahu wa ta'ala baada ya hayo malalamiko yake, sio kwamba ndio atahurumiwa basi, basi mwacheni kidogo, mpeni na matunda na maji ya baridi. Kitakachofuata hapo ni amri ya Allah juu ya wewe, pamoja na kulia sana na kujuta. Allah anasemaje? Khudhuhu faghulluhu, mchukueni alafu mfungeni. Yaani kuna malaika wakati unajilizaliza huko ndio wanafurahi, wanasema kumbe anakiri makosa yake, ngoja tumshughulikie. Khudhuhu faghulluhu, mchukueni alafu mfungeni. Amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kumfunga inaweza ikawa kama atakavyosema Allah ni pingu, minyororo, kuna zana maalum mfungo. Khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu, kisha katika moto mtoseni, kisha katika moto dumbukizeni huyo, tupeni motoni. Kisha akishafika kule motoni, kuna zoezi lingine linaendelea. Allah anasema thumma fi silsilatin dhar'uha sab'una dhira'an faslukuhu, kisha mfungeni katika minyororo urefu wake ni dhiraa 70. Maana kule motoni kuna kizaazaa kikubwa, kwa hiyo atapaparika, atakuwa anahangaika. Akifika kule mfungeni kwenye minyororo yenye urefu wa dhiraa 70. Dhiraa ni urefu wa mkono kuanzia hapa mpaka hapa. Sasa 70, dhiraa 70. Mnyororo ni mrefu sana huo, unazungushiwa, ufungwa, una tight vizuri, kwamba unapotakiwa uungue sehemu hii yenye moto mkali, usipaparike ukarukaruka uenda huko hapa, ukupate vizuri moto. Allah atunusuru. Thumma fi silsilatin, kisha Allah anasema katika minyororo sab'una dhira'an, yenye urefu wa dhiraa 70, faslukuhu, fungeni vizuri, fungeni vizuri.
Taitika hasa. Kwa nini Allah anasema innahu kana la yu'minu billahi alazim, hakika yeye duniani, hakika yeye kana la yu'minu billahi alazim, alikuwa hamwamini Allah alazim, mtukufu kwa ukubwa. Sasa mtu kafa hana imani ya Allah, sema alale mahali pema peponi. Mungu ni mwema, alale mahali pema peponi. Basi hiyo pepo watajaa walevi, watajaa wabakaji, watajaa majambazi, watajaa. Na ndio ile hali ya kujifanya sisi tuna huruma sana kuliko muumbaji. Haifai namna hiyo. Mtu kafa muovu kabisa, jina tu ni Abdallah, ni yule Abdallah eh. Anunuliwa michele hapo, hitima ya somo, watu wananungunika wasoma Qur'ani, dua ndefu. Basi Allah atamsamehe inshallah, atamtia katika pepo yake inshallah. Mashekhe inshallah, inshallah kwa kisomo hichi inshallah. Ah, nyie mmeshiba tu mchele, lakini masala ya pepo hawezi kupitia hata mlango wa nyuma huko. Kuna hicho kitu kwamba mtu kafanya maovu, msikiti ana habari nao, yote anatamka yeye machafu, kejeli kwa mashehe. Watu wanawaita mashehe, mashehe ubwabwa, alafu atapata wapi pepo? Huruma ya Allah itakuwa. Ache, aliyeumba ndo anastahiki kuwa na huruma, na huruma yenyewe umefanya mema, angalau anaweza akakuhurumia. Wewe huna habari, mjeuri, kila kitu wajifanya wajua wewe. Nani bwana alienda akarudi? Mungu, Mungu kitu gani bwana? Tabu ya nini bwana? Kwani mimi nimeua paka mimi? Swalini nyie huko, mna madhambi chungu nzima. Sasa maneno kama haya na mfano wake kweli, eh? Sisi ndio tuwe tuna huruma sana, tunamwaga michele hapo, pesa nini, kaburi tunaenda kulitia marumaru, matiles, kama ndio tunampenda sana, tunamhurumia sana eh? Yaani kama vile lile gunia la mchele unamuhonga Allah, mtie tu peponi ya Rabbi, mchele huu mwingi. Hoteli ya bure imefunguliwa pale, watu wanajipiga michele, mashehe pale wanatoka na noti kwenye mifuko yao ya makoti kimechinjwa na kijing'ombe, mnampa Allah hongo. Allah ana haja ya vitu kama hivyo bwana. Naona. Kwa hivyo kuna mambo ambayo anapaswa mtu kuyazingatia, hasa swala zima la kumkubali Allah, kumwamini. Hawa Allah anatuambia innahu kana la yu'minu billahi al-azim, hakika huyo alikuwa duniani hamuamini Allah mtukufu. Lingine, wala yahudhu ala ta'ami almiskin, wala haimizi kuwalisha chakula maskini. Alikuwa wala haimizi kuhimiza chakula, kuwalisha chakula maskini. Unaweza ukawa huna cha kutoa, lakini unafanya kuhimiza watu watoe. Wewe una fungu kubwa wewe, kama yule anayetoa, sababu wewe ndo unamshajiisha mtu atoe. Bwana, kuna mtu ana hali ngumu, na wewe Allah amekupa riziki, angalie, mtembelee, umwangalie hali yake. Ana watoto na hali ngumu sana, hata cha kufuturu hawana, daku pia. Nimepita mimi nimepata huzuni sana. Tena wale siku ya Idi sijui itakuwaje. Huyu bwana mwenye pesa, ahlul fadhl, mwenye Allah kampa fadhila, akaenda akamsaidia yule. Wewe ni mwezeshaji namba mbili, umehimiza, mfanye ushawishi. Wala yahudhu ala ta'ami almiskin falaisa lahu alyawma hahuna hamim. Allah anasema leo huyu basi leo hana jamaa yoyote wala rafiki yoyote, Hamim ni yule rafiki kipenzi mwandani. Falaisa lahu lyauma hahuna hamim, basi leo huyu hana rafiki yoyote mpenzi wa kumsaidia, wala taamun, wala hana chakula chochote, illa min ghislin, isipokuwa usaha. Ghislin ni ule usaha unaowatoka watu wa motoni. Allah tunusuru. Yani itakuwa watu wakiungua mle motoni wanapata majeraha yanavia damu na usaha, ule usaha unakingwa ule mwingi sana, alafu watakuwa wanapewa watu wanakunywa. Allah tunusuru. Hakuna chakula, la yusminu wala yughni min jui, laisa lahum taamun illa min dhari. Allah anasema hawana watu wa peponi chakula isipokuwa ni miba, ni kali. Na hiyo miba nasema Allah illa min dharia, isipokuwa ni miba, la yusmin, na hicho chakula cha miba inayochoma sana, la yusmin, hainenepeshi ukila, wala yughni min jui, wala haiondoi njaa. Miba ile na mti fulani unaitwa mzakumu, ni miba mikali sana. Ukishtakia njaa unaletewa ile miba, haya kula, na lazima ule. Kiu bwana, kiu aletewa usaha na damu, kunywa, au maji yaliyochemshwa sana, ambia kunywa. Na lile libakuli lile ukilisogeza tu basi ngozi ya uso yote inababuka hapo. Advertise ya kwanza, kile kinywaji kile kina ukali kwamba ukikifikisha tu hapa karibia, kwanza ngozi yote unaagana nayo, na ukijikaza ukanywa kinakata kama ni nyembe kwenye matumbo, na katika katika matumbo yako. Sasa mtu anakuambia nini bwana, huo moto si wameumbiwa watu? Hamna neno bwana. Kwani aliyeumba pepo na moto mjinga? Sisi wote tuswali peponi, tukijazana kule motoni aende nani? Tusibabaishane bwana. Alafu nani alikwenda huko akarudi? Na mtu anazungumza kishujaa sasa. Eti kuna malaika kaburini sijui nini. Tusitishane bana, maisha ndo haya haya tu. Na maisha gani tena? Hamna maisha mengine. Haya, ngoja ifike zamu yako. Ndio Waswahili wanasema adhabu za kaburini hazijuai ni maiti. Wewe utazijua ukiwa ni mu'min na umesoma, umesikiliza Qur'ani inavyosema, umesikiliza madarasa kama hivi. Lakini nje ya hapo ukijipa matumaini, sasa ndio imeshafika zamu yako, umekuta yale, ndio unalia, unasaga meno, haisaidii kitu. Ujasiri wa ajabu ajabu na kujipa matumaini. Kwa hivyo anasema falaisa lahu alyawma hahuna, anasema falaisa lahu alyawma hahuna hamim, leo hana rafiki kipenzi atakayemsaidia, wala taamun, wala hana chakula, illa min ghislin, isipokuwa usaha unaowatoka watu wa motoni. La yaakuluhu illa alkhati'un, hakuna anayekula huo usaha isipokuwa ni watu wenye makosa, madhambi, ndio chakula chao hicho, kuna chakula kingine. Fala uqsim bima tubsirun, Allah anasema akianza na kiapo, anasema Allah, na hapa kwa vile ambavyo msivyoviona. Fala uqsimu bima tubsirun wama la tubsirun, na hapa kwa vile mnavyoviona Na vile ambavyo msivyoviona. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani akiapia chochote kile, basi huwa anakusudia kuonyesha umuhimu wa hicho anachoapia na wala si vinginevyo. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunaviona sisi na kuna vingine hatuvioni, vingi, ila kwa msaada wa Qur'ani unapata hisia kumbe hivi vitu vipo, unaamini japo huvioni. Wale ambao wasiokuwa na imani wanasema hakuna kitu kama hicho, hakuna hicho kitu bwana. Mnaamini vitu visivyoonekana, nyie mna akili kweli nyie? Tupo kwenye zama za sayansi na teknolojia, kila kitu kipo wazi. Tunaambia kuna vitu havionekani, vivi wapi? Vipo wapi? Zama hizi sio zile za mababu. Kuna kitu kama hicho. Kuna mtu mmoja, ni itikadi za baadhi ya watu hasa wanasema, unajua hizi dini zimekuja vipi? Zimekuja ili kutuliza ghasia za watu, ndio zikaanzishwa hizi dini, watu wawe na hofu, waambiwe mambo ya kutishatisha misikitini, makanisani, watu wanaogopa, sababu serikali iliona kuna baadhi ya mambo hawatoweza, ndio ikaletwa hizi dini. Hakuna tishana tu, hamna kitu. Waarabu wakaleta Uislamu, alafu wazungu wakaleta Ukristo. Lakini wazee wetu huko nyuma walikuwa hawana mambo hayo. Waarabu wameleta mambo hayo na Wakristo wakaleta. Kuna kitu kama hicho. Subhanallah, unamwangalia mtu hummalizi, sema haya hayo unayosema una hakika nayo? Ndio hivyo hivyo bwana, hivyo hivyo. Taishia hapa kwa leo. Kama kuna swali moja mbili, basi mtu aweze kuuliza inshallah. Naam.
Ni mfano kama mtume alikaa msikitini, lakini zake kukataza maovu, lakini ikawa yeye kumbe anakataza maovu, anakataza wema,
Katika kukataza maovu
yeye anakataza, lakini ana tabia mwenyewe bado anafanya maovu, huwa ana tabia nini?
anakataza, alafu
Afanya tabia yeye ni mtu maovu, yeye afanya maovu, yeye afanya maovu,
yeye anayofanya yani sijaelewa, anakataza
yeye anakataza maovu na huko na si watu wafanye mema, lakini yeye kumbe kwa tabia ndo anaweza maovu mwenyewe.
yeye hafanyi mema, hafanyi, anafanya maovu. Lo, subhanallah, Allah tunusuru, ni mtihani mkubwa sana anao. Na wapo watu namna hiyo, wanasema bana, fuata maneno yangu bana, usifate vitendo vyangu. Au umemkuta na mambo maovu anafanya, vipi shekhe, vipi? Fata maneno yangu, usifate vitendo vyangu. Hapana. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio kiigizo chema chetu sisi. Surati Al-Ahzab, Allah anasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika mna mfano mzuri wa kuiga kwa mtume wa Allah. Kwa hiyo kiongozi, ukiwa unasimama kama hivi, unawaambia watu mambo ya kheri, tazama maovu, unatakiwa uwe mfano, na haifai kuwa unasema alafu utende, haifai, haifai kabisa, ni jambo baya sana. Yaani huyo atakuwa na mtihani mkubwa mbele ya Allah sana, labda atubie. Haifai kabisa. Jamani, msiache kuswali, wewe uonekane msikitini. Mtume sasa ndio imamu unawaswalisha watu. Jihadi, mtume amshika na yeye silaha, anakwenda vitani jihadi. Unaona alivyokuwa mfano mtume sasa anahimiza maswala ya Lailatul Qadr, mtume anakesha. Sio eti ajifungie na wake zake, nyie kesheni huko. Tena yeye ndio angestahiki apumzike, aambie masahaba hana dhambi, lakini mtume hakuwa hivyo sallallahu alaihi wasallam. Nafahamu oeni mtume akawa na wake wengi kweli kweli, 9. Tuonyesha kwamba umuhimu wa jambo hili.
Ramadhani Mtume si kwamba ala mchana fungeni, funga. Yaani kila kitu Mtume alikuwa ametimia, ni mwalimu bora. Sasa huyu akisimama tu anatuambia mambo hapo tunamkuta kwenye mambo ya ajabu. Hafai. Hafai. Na kama mfano ni kamati ya msikiti, mstopishe kabisa, sababu anaharibu, anapotosha. Kuna vizazi vitakuja kama vijana kama hawa, watachukua hiyo ni hoja. Wewe una elimu kama marehemu shehe fulani, wewe wanafanya mambo hayo nini bwana, wewe unataka kutudanganya sisi hapa? Watu watamfanya ni hoja, unaelewa? Kwa hiyo huyu mtu hafai kabisa, ima ajirekebishe na au atubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa ila akae pembeni. Sawa bwana, Allah atunusuru. Swali lingine kama lipi? Naam Sheikh.
Kwa darasa la nyuma uliwahi kumwelezea Sheikh Abdul Qadir Jailani.
Naam.
Kuna baadhi ya kote bwana wanamtukuza, wanamfanya kwamba magari ya Jailani tunakumbuka. Sasa Sheikh alikuwa na hiyo hali ya kujiweka kwamba yeye ni Mungu au alikuwa ni shehe mwema?
Hapana, Sheikh Abdul Qadir Jailani alikuwa katika watu wema sana, mcha Mungu, hakujikweza kama wanavyomtaja wao na kumuimba na kumpa visa vya uongo. Naona kwamba alikuwa hivi, anaweza akamshika hata simba akampiga vibao. Naona alikuwa sio anayekohoa kama wao, alikuwa wamemzulia. Na haya usishangae, usishangae. Angalia hawa watu wa mlengo wa kushoto wanavyomzungumza Isa ibn Maryam, wanavyomuita wao Yesu, na mengi wanayoyafanya kinyume kabisa. Ukiangalia hata kile kitabu chao utaona wanabanwa sana na wale wahadhiri wa Biblia kwamba hawaendi sambamba, hawafanani naye. Naona bana, ndio kuna mmoja ni mchungaji yeye pia, namtaja jina, Anton Lusekelo yule. Yule anawaambia maneno ya kweli. Yule bwana namuombea kwa Allah asilimu yule. Kana maneno asema utafikiri labda ni shekhe. Anawaambia, ukimwangalia YouTube unamkuta. Anasema nawaambia ukweli jamani. Nawaambia kanisani, nawaambieni ukweli. Yesu hajawahi kuwa Mkristo. Yesu alikuwa Muislamu. Na hakuwahi hata siku moja kuingia kanisani. Alikuwa anaingia kwenye masinagogi. Sinagogi ni nini? Ni misikiti. Misikiti wanaingia kina nani? Mimi nasema ukweli. Watu wanachukia wengi, lakini mimi nasema ukweli. Yule jamaa ukimsikiliza, ni kuna wakati nilikuwa namfuatilia sana Channel 10. Anazungumza vitu asema da, huyu bwana Allah muonyeshe njia huyu tuwe naye. Yaani ajali. Alafu ajabu wale wamekaa mle kanisani hivi wanamsikiliza. Hawayapimi yale maneno, si wana mtihani gani? Wakati wa sakata la hawa watu wa mlengo wa kushoto wa Kristo wanataka wao wanachinja na wao nchi hii kwenye machinjio. Yule alisimama sema hakuna kitu kama hicho. Sisi hatuna sheria ya kuchinja. Sisi tunakula vibudu. Sheria hii ni ya Waislamu. Nataka kuleta fujo tu bure hapa. Atakayesema nimetumwa shauri yake. Hata huko walipoanza makanisa huko hakuna wanaochinja huko, ni Waislamu. Na anayesema inafaa sisi tuchinje, huyo hajui Injili, afukuzwe kanisani. Sema huyu mwana huyu anazungumza maneno magumu sana, anawakana wa. Unaona? Sasa mfano hii nimekupa, utakuja kukuta hata watu wa kheri sisi tunawazushia sisi Waislamu. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mazushi mangapi wanafanya Waislamu? Mtume kayakemea, hakufanya. Wameyageuza, wanayaona ni sehemu ya dini. Unaona? Kwa hiyo ndivyo ilivyo hivyo. Unaweza hata wewe ukaishi katika wema, ukifa wakaja watu wajukuu zako wakakuzulia na wakakujengea hoja. Kwa hivyo ukweli utabaki pale pale.
Sheikh Abdul Qadir ukisoma vitabu vyake na unavyomueleza wanachuoni, alikuwa mtu mwema, wala alikuwa si wa kukohoa na vibendera mikononi na nini. Alikuwa mtu anashikamana na kitabu na sunna, akiwa amemgeuza mzungumza vinginevyo Sheikh, na wanamuimba sasa, madad ya Jailani, madad, yani tunakuomba msaada wewe, tukishakufa mnamuomba msaada wa nini? Aghithna ya ghauthu, tuokoe ewe muokozi. Si mambo kama ya Wakristo haya, kumuomba mtu aliyekufa uokovu tena, sio Allah. Naona na kasida hizi ni maarufu, wanaimba mpaka leo, alafu wanafuatisha na kukohoa. Kwa hiyo kweli bana, utabaki pale pale. Huyu shekhe hakuwa na mambo haya. Isa bin Maryam ambayo nimemtaja na narudia tena, hakuingia kanisani hata siku moja, lakini kuna watu wanasema wanamfuata yeye, wanaingia kanisani. Alikuwa ni mtume na mpaka leo sisi tunamheshimu, ni mtume Isa bin Maryam. Na katika Qur'ani akitajwa Isa, Allah anamalizia na bin Maryam, kuliko mitume wengine wote watatajwa, watajwi na ubini, ni bin Maryam. Kwa nini Allah anafunga kabisa akimtaja Isa bin Maryam, aachi mwanya hapo? Watakuja watu waseme ni mtoto wa Mungu, na ndio anasema hao jamaa, Isa bin Maryam, Isa ni mtoto wa Maryam. Hao wamesema mtoto wa Mungu. Kwa hiyo wema mara nyingi huzuliwa, hasa miaka ikienda na hivi wanatokea watu kwa bahati mbaya, lakini huyo anayemzulia hana makosa, kwa sababu hakuambia mfanye hivi mseme hivi, hakufanya hayo wanayofanya wao, ni wao balaa lao, ndivyo ilivyo. Nadhani umenielewa Sheikh. Naam, shukrani sana. Naam, la mwisho hili
Qur'ani alafu kulala,
Uki
Qur'ani alafu kulala usingizini vile kulala na kuna faida
umelala alafu ukaacha Qur'ani inasomwa usiku mzima, sio wewe ukiwa umelala
wewe ulala lala, yaani alafu wewe ulala.
Yatakiwa uisikilize Qur'ani, umenielewa? Lakini labda unajua kuna sura ndefu kama surati al-Baqara, unaisikiliza Qur'ani ikiwa kwanza inakuliwaza, unaisikiliza Qur'ani pia inakupa mawaidha kama unajua tafsiri yake. Qur'ani waisikiliza viumbe vibaya visiwepo pale nyumbani kwako, kama ilivyo surati al-Baqara, Mtume anasema ikisomwa kwenye nyumba mashaitani huwa wanakimbia, usingizi ukakupitia. Qur'ani naendelea kusoma, hamna shida, umeelewa? Lakini wewe usikilizaji Qur'ani kabisa, ukitaka kulala ndio unawasha Qur'ani unalala. Unaitumia vibaya. Itumia Qur'ani kuipenda, kuisikiliza ukiwa macho mpaka unapotaka kulala unaisikiliza mpaka usingizi unakupitia. Hilo swala lingine. Baraka inayopatikana na kheri inayopatikana wewe ukiwa umelala, Qur'ani inasomwa, shetani hatii mguu wake hapo, ni sehemu ya ulinzi. Ukiamka usingizini waendelea kusikiliza tena. Hujawahi kuona wao waovu wao, kinachomfanya ajiliwaze apate usingizi mzuri ni mziki. Wapo hao, ana bila mziki huu bwana mimi sipati usingizi. Anamfungulia msanii mmoja, anaona raha mpaka analala usingizi, yupo usingizini, mziki unaendelea. Mwema kiburudisho chake ni Qur'ani. Sasa isiyo wakati wa kulala tu, hata wakati tuna simu natembea, sikiliza Qur'ani. Umetulia sehemu, sikiliza Qur'ani. Basi wewe burudisho la moyo wako ni Qur'ani, hata ukitaka kulala ni mtu wa Qur'ani. Kwa hiyo hili halina shida, lakini isiwe kwamba nataka kulala nasikiliza Qur'ani, wachawi wasiingie, mashaitani wakimbie. Kwanza Mtume alitufundisha kinga ni kuisoma Qur'ani.
Ni kuisoma, uisome Qur'ani kwa kutaka ulinzi. Kul a'udhu birabbin nas, rabbil falaq, qul huwallahu, ayatul kursi. Umeelewa Sheikh? Ndio sahihi. Lakini kuisikiliza, sikiliza wakati wowote mpaka usingizi umekuchukua, sawa, na shida. Lakini unataka kulala ndio unafungua Qur'ani, wewe umeidhalilisha Qur'ani, umeishusha hadhi yake Qur'ani. Kama ni kitu cha kusikiliza, sio kusikiliza cha wakati umelala kisoma. Usisikilize wewe. Ukiwa usingizini unasikia nini? Usikii kitu. Umeelewa? Hujaitukuza, umeidhalilisha, umeishusha hadhi yake. Umeelewa Sheikh? Allah tufanyie wepesi inshallah. Darasa zetu za mwisho mwisho tutaendelea kesho inshallah.